Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, ni siku nyingine tena, ni muda mwingine tena, ni wakati mwingine tena, kwa mara nyingine tena tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Langu jina ni Middle Simba. Wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day. Ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Nina habari ambayo inaweza ikawa sio nzuri sana kwa wale ambao au kwa wale watu ambao ni timu Wema na wale watu wote ambao wanampenda sana Wema Isaac Sepetu, wenyewe wanapenda kujiita Wema Lovers. Ni kwamba mwigizaji maarufu kutoka nchini Tanzania, mwigizaji wa Bongo Movie, anamzungumzia Wema Isaac Sepetu. Leo hii tarehe 17 mwezi Juni mwaka 2019 mahakama imeamuru apelekwe mahabusu kwa muda wa siku saba, muda wa siku saba. So kuanzia leo tarehe 17 mwezi Juni mwaka 2019 ni mpaka tarehe 24 mwezi Juni mwaka 2019 ndipo ataenda tena mahakamani kwa ajili ya kusikiliza hiyo dhamana yake, kwa alikuwa amekiuka masharti ya dhamana. Na siku ya Juni 11 mwaka 2019 mahakama ilitoa hati ya kumkamata Wema Isaac Sepetu mbele ya hakimu mkazi Maira Kasonda. Kosa ambalo linamkabili mwanadada Wema Isaac Sepetu ni kosa ambalo alitenda Oktoba 15, 2018 katika maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam ya kuchapisha picha pamoja na video za ngono kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ndio kosa ambalo linamkabili Wema Isaac Sepetu up to now. So kosa hilo inasadikiwa kwamba alitenda kwenye maeneo tofauti tofauti hapa hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. That's why nikasema kwamba inaweza ikawa sio habari njema sana kwa wale ambao wanampenda mwanadada Wema Isaac Sepetu au wenyewe wanapenda kujiita Wema Lovers, lakini sheria inabidi ifate mkondo wake. Baada ya kukiuka dhamana siku ya tarehe 11 mwezi Juni mwaka 2019 mahakama iliamuru au ilitoa hati ya kumkamata Wema Isaac Sepetu mbele ya hakimu mkazi Maira Kasonda, na siku ya leo Juni 17 mwaka 2019 mahakama pia imeamuru Wema Isaac Sepetu apelekwe mahabusu kwa muda wa siku saba. Baada ya siku saba kuisha ndipo mambo mengine yataendelea. Una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini na maisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Behind the MIC niko nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Mwaka 2019 pamoja na 2018 unaendelea kuwa mwaka mgumu sana kwa mremwende huyo ambaye aliwahi pia kutoa taji la Miss Tanzania mwaka 2006. Mwaka huu 2019 pamoja na 2018 unaendelea kuwa mwaka mgumu kwake. As I told you, una lipi la kusema? Niachie maoni yako. Jina langu naitwa Middle Simba, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata habari zote ambazo tutakuwa tunaweka hapa on time kabisa. See you the next time. Bye bye.
Wanna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Shine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle simba, Middle simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.